Katika kudumisha muungano wa taifa kupitia michezo, taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation imetangaza kudhamini mashindano ya Ndoyamle Cup yanayohusisha mabingwa wa michuano Ndondo Cup ya Tanzania bara na Yamle Yamle Cup ya visiwani Zanzibar. Miongoni mwa watu waliohudhuria katika hafla ya uzinduzi wa michuano hiyo mipya ambayo inahusisha kudumisha muungano ni Mbwiga Mbwiguge kutoka Clouds Media Group, ambapo hapa alitia maneno yake mawili matatu.
Wa uchu na ukienda ukiipenda kofia angalia na kichwa chako. Juzi tu nimetoka zangu Songea Ruvuma huko kwa Mheshimiwa Ndumbaro, Ndondo Cup hiyo kimepijika ile mbaya, lakini nasema utango utambayo ungendani ukazae. Ukifuga kuku kosi utitiri, na uwezi kusema mke wako nyago. Katamba huyu bwana, watu wanatoka Pemba sijui nini. Sisi tutakwenda hapo hapo tunamaliza hapo. Nungwi hapo tunamaliza, akija hapo anakuwa kula maboko. Kwanza hiyo timu yenyewe imetoka nyumbani kwangu. Buguruni, Wazalamu, Azimio. Azimio ina maana nimezamilia. Lakini pamoja na yote hii tuondoe wasiwasi. Hii ni burudani. Kwa sisi watu wa mwambao, mwenda tezi na kidamu marejeo ngamani. Kuna chakula kinaitwa mseto. Mseto bila kupata chooko, bila kupata mchele, bila kuipata nazi kavu, bila kupata papa naitwa kinengwe. Usifanye masiala wewe. Mimi nishukuru kabisa Mheshimiwa Flash na jopo lako lote kuwaza kitu hichi. Unajua kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Na nyoka atoe mkubwa vipi kichwa kinakuwa kaa ndimu tu. Siwezi kumaliza maneno. Utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe?
Jipange.
Jipange. Kwa hiyo mimi niseme tu wakazi wa Zanzibar muelewe kabisa sisi kule tuna mama. Na mama lazima ataondoka na Azimio. Huwezi kumkataa mwanao kwa ugonjwa upele. Si mwembe nyani ya kondi. Lakini tunda linomsumbua nyani fenesi. Fenesi linakuwa lina ulimbo. Sasa nyani akili la fenesi hauwezi mdomo wake kufanya kazi vizuri kutwa nzima. Fenesi ndio maana inauzwa mjini, baadaye unachukua na mafuta. Nyinyi mmesema mmetoka Pemba. Hii timu imetoka Zalamu. Kwanza imetoka Buguruni. Mimi Mzalamu. Ngoma 700,000 cho kibovu. Kuhusu mambo ya kushangilia wala usiseme. Ujue kwenye kushangilia kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unajua. Yaani mimi naweza nikaimba mwimbo sasa hivi hapa faster tu. Kigalawa kigalawa kinipeleke mtoni, mapenzi yangu mwenyewe yananitia motoni.
Sawa.
Weza kwa mwenye kujiweza ngisi upate kujihisi. Mgaga na uchu. Huwezi kuwa konda bila kujua kurudisha chenji. Mimi najua kwamba hizo tano sisi tushachukua, na nyinyi huko Pemba mtarudi nyinyi na shuka zenu. Najua nyinyi mtakuja na upepo hapa kuhusi kasikazi, mtaelea elea tu. Ujue nyinyi jinsi mlivyo, sisi tunaona kanyoka kibisa mkubwa, lakini anakaa kwenye sanduku. Sina la kuongea sana, shimo la panya lizibwi kwa mkate.
Saidi Ali Flash ni mwenyekiti wa Yamle Yamle Cup na Edi ya Kibwana ni mwakilishi upande wa Ndondo Cup na Clouds Media Group, huku Francis Forodha ambaye ni mwakilishi wa Mwanamke Initiative Foundation amezungumza juu ya mashindano hayo.
Ndio.
Itabaki bara kwa sababu Azimio kuwa mabingwa kwa kuangalia mchakato wa ndondo jinsi ulivyo.
Ndio. Ndio.
Hatua za awali zaidi ya timu 100.
Ndio.
Hatua ya makundi timu 32, 16 bora, robo finali, nusu finali, finali mpaka nampata Azimio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndugu yangu jipange. Ponchiki City wajipange.
Haya. Sasa mimi sizungumzi sana. Bingwa Ponchiki City ni bingwa ambaye kaupata kihalali, kimpira, sio kindumba. Yaani sio mambo yale ya kindumba. Na uwanja ambao tutakuja kuutangaza hivi punde ni uwanja ambao ni ngumu kufanya yale mambo yenu. Sawa bwana. Kwa hiyo nakuhakikishia kuwa mpira umezaliwa Zanzibar na kombe litabakia Zanzibar.
Basi sisi tunasema tupinge.
Haya. Hii picha pamoja hii.
Jamani tunapinga. Hii tunapinga. Ni ama Azimio ama Ponchiki City.
Ponchiki City.
Haya, asante.
Waandishi wa habari na wale ambao wanatuangalia moja kwa moja katika vyombo vingine vya habari, mechi hii tunaitarajia kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 10 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mao Zedong, na tumeambiwa kuwa hakuna kiingilio. Hii ni jambo la kwanza, litakuwa halina kiingilio. Kwa hiyo ni Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 10 katika uwanja wa Mao Zedong. Ni fainali moja ambayo inawakilisha mashindano mapya ya Ndoyamle 2024. Tuone kombe hili Litavuka maji au litabakia hapa hapa?
Ni kuu la kwanza ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyojua, yeye anahangaika usiku na mchana kutengeneza viwanja na kusapoti michezo.